Sasa mzee wangu, dawa ya kutibu hii hapa.
Hivi una akili kweli? Sio ya kutibu. Mbona hivi unanichanganya? Sio ya kutibu.
Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Haya.
Sasa mzee wangu, dawa kuwa hii hapa.
Wewe naye chenga eh? Ya kuwa wapi? Ya kumpoteza mtu network, asikumbuke kitu, si ya kuwa.
Basi sawa, nakuja.
Mimi ni muwe mwanangu.
Ah, basi nakuja sasa hivi.
Changamka. Ah, ganga sasa wadogo wadogo na matatizo. Mimi ni muwe mwanangu, nampenda mwanangu ni muue. Ya kupoteza kumbukumbu network, apoteze network asikumbuke kitu. Ah.
Sasa mzee wangu, dawa hii hapa.
Ehe.
Hii hapa tu.
Asante. Hii sasa natumia vipi?
Hiyo unaenda kumchanganyia kwenye maji.
Kwenye maji.
Maji au chai. Maji au chai.
Maji au chai? Apoteze network.
Kabisa.
Mimi nataka asikumbuke kitu ujue.
Usijali katika hilo mzee wangu.
Akikumbuka mimi nimeumbuka. Akikumbuka tu mimi nimeumia hapa mjini.
Usijali, usijali, usijali. Usijali.
Haya.
Mimi sitaki watu wanione.
Basi sawa. Haya, poa. Safi hiyo safi. Atapoteza kila kitu.
Nasco Valley.
Mapenzi yanachanganya, takupenda naogopa.
Sasa mzee wangu, salama lakini?
Ah, salama. Nakusikiliza.
Sawa. Sasa mzee wangu, mimi leo nimekuja tu kwa amani, upendo na furaha, kwa sababu siku zote nimeshazoea tukikutana mimi na wewe ni ugomvi tu, ugomvi hauishi. Sasa hilo nalo linakuwa halipendezi, na wewe pia ni mtu mzima, yani niseme ni wewe ni mzee wangu.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo mimi mwenyewe hicho kitu naona kusema kweli sipendezewi nacho. Anyway, twende kwenye point. Sasa mzee wangu, iko hivi, nimekuja hapa kwa ajili ya binti yako, manake nimempenda, nikaona si vibaya, nikaja nikaongea na mzazi wake ili anipe taratibu, manake yani nimempenda, nahitaji kumuoa.
Maana mlivyokuwa mnagombana gombana. Na mimi nilijua hao watagombana, watakuja kuoana. Mimi nilijua tu hapa katika ugomvi huu mtagombana tu, nikajua atakuja baadaye watakuja kuoana. Sio unaona kama hivyo eh? Endelea baba.
Sio hivyo mzee wangu, utakuwa umeninukuu vibaya. Sio yule nayegombana naye mimi naye mhitaji,
Nani sasa?
yule mdogo yule Wena eh.
Ha! Wewe una kiti mama wewe, unataka umbaki yule mtoto? Yule bado anasoma. Yule bado anasoma. Yule kumwezesha bado. Kama huyu hapa, huyu mdogo huyu umedunda. Katafuta sehemu nyingine posa.
Sasa mzee wangu, yule tayari kashamaliza chuo, alafu mimi nimeshaanza naye mahusiano toka muda mrefu, yaani mpaka sasa hivi yani tumeshafika mbali sana, na ndio maana nimeamua kuja kwa nyinyi wazazi wake ili niweze kuongea na wewe, ili nifate taratibu, nielekeze taratibu zina inakuwaje kuwaje, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia, ninavyoongea na wewe, tayari yule binti ni mjamzito na ana ujauzito wa wiki 2. Hapa penyewe nimetoka hapo gengeni hapo, nilienda kumchukulia ndimu, maana yake kweli anasumbua kweli.
Wewe nitakufunga, nitakufunga, nitakupa kabisa. Sasa hivi ondoka, sasa hivi ondoka, ondoka. Ondoka. Wewe mtoto yule asimuone. Ondoka. Ondoka yule aole nitakupeka kabisa. Nyanyuka usikii.
Sasa mzee wangu,
Wewe nitakutia juu la kichwa, ondoka. Changamka basi. Wewe mweu nini? Eti nataka ni mweu. Mimi yule aenda chuo akasome. Hapa kiliniuma zaidi, katembea naye. Inaniuma.
Na nimeitikia wito wako kaka.
Upo cha umbea?
Asante kaka, naona umeniletea madokumenti yangu, si ndio? Sasa ndo nanikabidhi wenyekiti rasmi kaka.
Anyway, tuachane na hayo kwanza.
Tuachaneje nayo?
Hatuwezi kuachana wakati nataka uongozi, wewe si umekushinda.
Hebu tulia kwanza basi. Hebu sasa hivi tuongee vitu vya maana, vitu vya msingi. Sawa?
Kwa hiyo uongozi wangu mimi sio wa msingi. Haya, nakusikiliza kaka.
Achana na huo uongozi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Kaka.
Mimi bwana nimetoka pale kwa mzee Chaku.
Na.
Nimetoka pale kwa mzee Chaku.
Ah, umetoka kwa mzee Chaku.
Yaani
Jamaa, sasa huo ndo wanaume kaka. Kila siku nilikuwa nasema oh, umekula rushwa, hutaki kwenda kuanzisha ugomvi. Sasa leo umenifurahisha kiongozi. Ikiwezekana hata uwe wenyekiti naotaka nitakuachia kaka. Kama umeenda safi. Yaani kumbe umeenda kukiwasha kaka. Safi abo bingo. Abo bingo. Aye, safi.
Hebu naomba unisikilize kwanza.
Yani ndo mwenyekiti nayemtaka kaka, unakuwa jasiri.
Sio hivyo unavyofikiria wewe. Mimi nilienda kwa lengo moja, kwa ajili ya kumuoa yule binti yake. Sijui unanielewa?
Asa ndugu yangu, wewe unataka kuoa wale mabaunsa, utawaweza?
Ah, sio mabouncer. Unajua hata simba anakuwa ni mkali lakini anazaa.
Haya, twende kwenye pointi kaka, nikusikilize na mimi na mambo yangu.
Sawa. Sasa mimi nilienda pale, yule mzee kanifukuza. Yaani kanitimua, yaani mixa kuninyanyulia vitofali. Kisa nataka kumuoa yule binti yake. Sasa nilikuwa nataka wewe unisaidie. Uende ukaongee naye, uende wewe kama mshenga. Manake mimi nilienda mimi kama mimi, sikwenda na mshenga. Kwa hiyo taratibu zetu, sio nasema lazima umtangulize mshenga aende ndo akuletee majibu. Sasa wewe, mimi nataka uwe mshenga wangu, sio kila siku naongea ongea umbea tu. Leo nataka uende kwa mzee Chaku ukaongee naye, bwana mwenyekiti yuko serious, yani amezamilia kabisa kumuoa huyu binti yako. Kwa hiyo mimi nataka uende ukanisaidie.
Kwa hiyo nataka mimi niwe msenga, eti msenga, mshenga.
Mshenga ndio wewe.
Asante kaka. Sasa hilo limeisha kaka. Yaani hapa umefika. Sawa. Mimi nitafika pale, nitamwelekeza, nitachana mistari mpaka watakuelewa tu kaka. Lakini nachokuonea huruma, unaoa mabaunsa wale kama sio majambazi wale, bahati sana. Ila mimi nitafika.
Wewe usio na wasiwasi, hakuna cha ubouncer wala nini. Mimi ni yule mdogo, sio yule mwingine lile liloka lilovimbiana kaa undertaker lile, sio yule.
Sasa si ndio familia hiyo hiyo ya mabaunsa?
Hapana, mimi nataka yule mdogo.
Mdogo. Mimi nitafika kaka, hilo limeisha.
Haya basi, nakuomba ufanye hivyo.
Sawa. Lakini kaka, hauna hata ya bigiji hapa. Toa hata 200. Wenzio wanavyompa mtu ushenga unampa hata kama 200.
Sasa sikia, wewe fanya hivyo, kama unayo wewe mpe, afu mimi nitakurudishia.
Unanipa mimi sio yule kaka.
Sawa, ndio wewe kama unayo wewe hela ya kwako, tumia ya kwako, afu mimi nitakuja kukurudishia.
Ya nauli.
Wewe una hata hela hapo kwani?
Basi kaka, nitakopa kwa Majuma.
Fanya hivyo basi.
Asante kaka.
Haya, poa.
Maana nilimpa gari na bado akataka mpini. Vimapenzi waga unataka nini? Uno nilikata na bado akataka mani. Vimapenzi.
Halo. Salama ndugu. Ah, mshakiuza kiwanja eh? Ah, kwa hiyo inahitajika saini yangu. Sawa basi, hiyo hamna shida, imeisha hiyo. Sasa mimi kuna jambo nalishughulikia hapa, nikimaliza tu.
We, yani kumbe ulikuwa umenitegea mtego mwenyekiti. Yaani kuniagiza kule kwa mzee Chaku, yani ni kama vile umenitegea mtego. Au ilikuwa umenitegea mtego?
Kwa hiyo na wewe kumbe umepigwa.
Na.
Na wewe umepigwa.
We acha tu ndugu yangu, si unaona alivyonifanya, wamenigaragaza kwenye michanga, wamenivua hadi koti langu lile wamechukua ile ndala, umeona, wamechukua kofia. Yaani yule mwanamke yule, ndio maana nakwambiaje, yaani ile familia ni ya majambazi. Yaani kilichobakia tu ilibaki kuchukua mzigo wangu peke yake.
Hapa kutakuwa kuna kitu. Mimi nimefukuzwa, wewe umepigwa. Hapo lazima kutakuwa na namna. Sasa kitakachofanyika hapa, ndugu yangu, tufanye kitu kimoja. Inabidi upeleleze, uingie ndani kwa kina zaidi ili ujue kuna nini. Haiwezekani kukawa na mkanganyiko hivi afu kusiwe na jambo.
Na.
Nakwambiaje, ili jambo inatakiwa ulipeleleze.
Kaka.
Uingie ndani kwa kina zaidi. Haiwezekani kukawa hivi hivi tu, yani kuna hizi kurupushani hizi, lazima kutakuwa na kitu.
Sasa kaka, mi nawezaje kupeleleza ingali ya kuwa wamechukua silaha zangu? Kwa mfano lile koti sasa, lile koti aliniachiaga babu yangu marehemu kabla hajafa, aliniachia lile koti, lina vitu adimu sana kaka. Na ile kofia aliniachiaga bibi yangu marehemu naye kabla hajafa. Alafu ile ndala sasa, ile ndio silaha kali kuliko vitu vyote. Umeelewa kaka? Sasa cha msingi ukitaka mimi niwe mpelelezi, tuondoke hapa tuende kule kwa mzee Chaku pale nyumbani, tufate vile vitu vyangu. Tukishavipata vile, yani vikishakaa mikononi mwangu, basi kazi yako nitaifanya vizuri kaka. Lakini nje na hapo nitakuwa sina silaha. Unafanyaje upelelezi una silaha kaka?
Sawa, hilo nalo neno. Sasa pale wewe tutatangulia, tutaenda taratibu, hivyo vitu vyako tutavichukua, lakini hii kazi inabidi uanze kuifanya kuanzia leo.
Mimi unatangulia wewe. Wewe ndio nitakiwa utangulie, uangalie watu wamekaaje, alafu mimi nitanyata, nitachukua vile vitu kama viko peupe, alafu tunaendelea na mambo yetu. Upelelezi wako nitaufanya kaka.
Sawa, hatutaki kulilazia damu.
Ah, tusilazie damu, tulazie nyama kaka, twende.
Haya, umbea wote umekuisha.
Au tulazie maziwa.
Ah, twende.
Nisikize kijana. Nisikize kwa makini. Utakosa mwana kwa maji ya moto. Yule mwenyekiti katoa, anatakuja kutoa posa. Anamtaka mwanangu amuoe. Mimi nakwambia. Nisikize kwa makini. Ukichelewa chelewa utavuna mabua. Mzigo ule, mzigo ule.
Mbona sielewi? Wewe unajua mimi nimekwambia nitakuletea hela kidogo kidogo. Kwa nini unamruhusu mwenyekiti alete barua?
Sasa mimi nataka hela, mimi nataka hela. Fanya haraka lete hela.
Sasa wewe kwa nini mwenyekiti usimwambie kwamba mimi ile zaga langu na mimi ndo nalikomalia michongo nipeleke hela? Kwa nini usimwambie wewe? Na wewe ndo kila kitu.
Yule ndo atakuleta. Sasa wai kama hajaleta.
Ah, wewe unazingua bwana. Kwa hiyo mwenyekiti ende kila kitu kasema yeye.
Hey, wai. Mimi shida yangu pesa. Shida yangu pesa.
Mwenyekiti mimi ananitafuta nini lakini?
Mimi naenda.
Yaani mimi mwenyekiti kwa nini mimi nimemkosea nini kwenye hichi kimtaa hichi? Au nataka nichukue mzigo wangu na nguo zake za ndani nihame mtaa basi. Si kama hivi unanitenga kweli sehemu ambayo nataka niishi, mwenyekiti unataka uishi. Basi nipe mihuri na mimi niishi basi kwenye mihuri.
Sasa kaka, vitu vyangu vile pale
Ah, basi nenda kavichukue.
na
Nenda kavichukue.
anisindikize sasa, tuende wote ndugu yangu.
Sasa tutaendaje wote? Nenda wewe kavibebe vile, kwani vina uzito gani vile?
Wewe si ndio kiongozi mwenyekiti, lazima ulinde usalama wangu kaka, nisindikize.
Hapa penyewe nilipo na kulinda. Sasa ukianza kukataa hapa, mimi nitaondoka.
Ah, usiondoke mwenyekiti, ngoja nijikaze kiume, maana mimi ndo mwenyekiti mtarajiwa.
Yuko wapi huyu naye? Akatukutwe hapa.
Wanakuja, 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 wanakuja.
Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamani, shindwa vipi niepuke mapenzi, nipe break usijefanya niumbuke nyumbani.